ipo kung'arisha maisha yako.
Hapa tuna taarifa za aina tatu, tuna taarifa ya Z1, Z2 na Z3. Na ile Z1 ambayo ndio 266 kwa uniti. Sasa kwenye uniti hizo zilizopotea zinakadiriwa kwa thamani ya fedha kwa kuziweka zote katika uniti katika taarifa ya Z1 tu, basi ni karibu bilioni 10 912 milioni mia laki nane na elfu mia nane na tatu elfu mia saba na arobaini na nane, ambapo wastani wa bilioni 3 637 milioni laki sita na moja mia mbili na arobaini na tisa kwa mwezi. Hii ndio loss ambayo tunaipata kwa sasa. Kwa hiyo nitoe wito tu Mheshimiwa Waziri kupitia hadhara hii, kwa sababu huu wizi kwa kiasi kikubwa unakuwa facilitated na watu wetu, kwa sababu kiwango cha damu unaotumika katika kuiba huu umeme ni kiwango kikubwa sana, hakiwezi kufanywa na mtu wa nje, lazima kinafanywa na mtu wa ndani. Sasa tunajitahidi katika kuhakikisha kwamba watu wetu wa ndani wanarudi katika mstari na hawalipelekei shirika hasara, kwa sababu katika siku za karibuni tu watu wengi wamekamatwa na kila unayemkamata anamtaja mmoja katika watu ambao ni wafanyakazi wa ZECO. Lakini vile vile kulikuwa na matukio ya hivi karibuni ambapo wafanyakazi wa ZECO wamekamatwa moja kwa moja. Mfano ule wa kwanza alikamatwa kule Kianga, yeye amechukua umeme wa 3 phase kutoka mbali akaleta nyumbani kwake na akaingiza nyumbani kwake bila kuwa na mita yoyote, na ametumia umeme kwa siku kadhaa. Na mfano wa juu wa mwisho ni wajuzi tu ambapo Mheshimiwa Waziri mwenyewe ameshuhudia mfanyakazi mwingine wa ZECO amejiungia umeme bila ya kuwa na kulipa umeme, kwa maana umeme bure. Lakini isitoshe sio kwamba amejiungia nyumbani kwake tu, ameunganisha na majirani zake 6, wote wanatumia umeme bila malipo, na imeingiza hasara kubwa katika shirika, na sasa hivi tunafanya quantification ya hasara aliyosababishia shirika na kukabidhiwa kwa mamlaka za uchunguzi.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.